Naam. Leo sipo kwa ajili ya kuleta darasa kama nishazoea kwamba navoleta madarasa ya tiba za asili, bali leo nimekuja kuleta ukumbusho juu ya pesa ambazo zinatakiwa. Na pesa haswa zinazotakiwa zaidi kwa sasa, ambazo hata ukiwa nayo inawezekana ikaingia katika soko kuanzia hata Jumatatu kwa haraka zaidi, ni zile hela za Nyerere, shilingi moja. Ni shilingi moja ya mwaka 1973, ni ile ya Muungano. Kule nyuma kule kuna viganja vya mikono ambavyo vinapeana vikiashiria kwamba Nyerere anapeana mkono na Karume. Vile vile inatakiwa ni shilingi moja ya mwaka 1976, ukumbeni bichwa nyuma mwenge. Inatakiwa vile vile shilingi moja ya mwaka 1978, mbele bichwa nyuma mwenge, na shilingi moja ya mwaka 1979, mbele bichwa nyuma mwenge. Hizi ambazo ndio zinatakiwa zaidi, na ukiwa nazo mkwanja nje nje. Naam, pia vile vile najibu baadhi ya maswali ya watu walikuwa wakiuliza malipo yake shingapi pesa hizo, kwamba mimi kama mimi sio kwamba ndo nanunua pesa hizo, kwa sababu kwanza sina hela ya kununua hela hizo. Naam, bali mnunuzi wa pesa hizo ni mzungu. Ila sisi hapa kati mpaka unakutana na mzungu tunakuta Waswahili watatu wanne tu kama hivyo. Ila kwa ninapofahamu mimi kwamba pesa yako hii, mfano kama hii shilingi moja, wakienda kule kwamba akiitia katika mashine, ile mashine ndio inaandika kwamba hii kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ile mashine kwamba inaandika kama milioni 10, 50, 100, 250, kwamba ndio inaandika. Na vile vile pesa kwamba mpaka penye inatakiwa pesa hiyo isifanyiwe masuala ya ushirikina, yaani iwe hajawahi kufanyiwa masuala ya ushirikina, kuua mtu, yaani masuala ya kishirikina shirikina isiwe imewahi kufanyiwa. Kama imefanyiwa, maana yake itavotiwa mule itakuwa inatoka, wala hizo hela inakuwa zisomi. Ndio maana utakuta wengine kwamba hela inatoka katika mashine wanarudishiwa hela yao, yaani ile inarudishiwa kwa sababu ile pesa imefanyiwa masuala ya ushirikina. Lakini kuna wengine anakuambia kwamba imetolewa madini, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa kama pesa hizo kama ulikuwa nazo wewe mwenyewe kwa miaka hiyo, wapo wazee ambao wana miaka 70, pesa hizo amezimiliki mwenyewe mpaka leo bado yupo, mwingine ana miaka 60. Bwana, kama ukibahatika ambayo hujafanywa hayo mambo hayo, pesa nje nje. Na je, wanataka wengine kufahamu na vile vile na katika ile shilingi 500 ambayo ina picha ya Nyerere hapa imejitokeza kabisa kwa pembeni hapa, inaonekana kabisa ni kwa ndani, lakini inaonekana ni kubwa tu, imejitokeza tokeza picha ya Nyerere ile pale, ile ndo hela nyingi ile, milioni hata 300 kwenda mbele, zile pale zile ambazo zishawaigi kupenya zile. Hizo zingine ambazo bado upatikanaji wake kidogo ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo mashine ikienda kusoma kule ndio utajua, hata watu wengine utaambia bana, shilingi moja hiyo malipo yake kiasi fulani. Na pia vile vile najibu tena swali lingine, hayo malipo yake yanakuwa kuwa vipi? Kule kama kule kwamba pesa mwenyewe azigawa mwenye mzungu na sio aniu, ila wao wenyewe kwamba angalia mwenye hela yake kwa wapi, huyu hapa. Haya, mnaangaliwa na wale madalali wapi hapo hapo. Wao wanachofanya yeye mzungu, ile pesa wanaigawa tu sawa kwa sawa. Mfano kama mpo labda 5 alafu hela milioni 500, yaani wanachofanya wao wanaigawa milioni 100 100 wale watu wote wale. Ndio wanaifanya hivyo, mwenye hela yake milioni 100 na wale wengine wote milioni 100 100, wa wenye wazungu wanafanya hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, kama unazo hizo pesa basi mimi nitaweka namba hapo chini hapo katika sema kutoa maoni hapo, utazichukua utanicheki WhatsApp. Pia unaweza kwenda katika about pale kuna namba utazichukua utanicheki WhatsApp. Utazipiga picha katika pande zote mbili then utanitumia. Na mlengo isifike siku ya sensa, imezidi sana Jumatatu kila kitu Kiwe fresh. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako unaweza ukaisaka, japo upatikanaji wake sio kitu rahisi, maana wengi wengi wanasema hazipo kabisa hizo hela. Hapana, hakuna mafanikio ambayo yanapatikana kirahisi rahisi, eti ukatoa hela zako labda saa nyingine kuna sadulia limejaa ndo ukaikuta, hamna. Kwa sababu ingekuwa hivyo tena watu tena hata tusinge nani mtandaoni au utafutaji wake tena ungekuwa mchache, ukikata mitaa miwili tu umeipata. Lakini hizi zinakuwa kwa tabu, maanake unaweza ukatembea hata siku 5, 6, 7, 8, 9, 10, hata mwezi na usipate. Ndio ambao uliokuwa nao maanake inakuwa kama ngekewa, ndio vitu kama hivyo. Na wasiokuwa nayo tena usiseme kwamba zijatoka, zilitoka ila zimetoka chache, ndio hivyo. Kwa hiyo wenye akili ya kutunza ndio hivyo wamenaniu, lakini wengine ndio litumia tumia na vitu kama hivyo. Na asanteni sana, asanteni sana.